Ili usipitwe na matukio mbalimbali ya kiburudani ambayo yanakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania, tafadhali bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wengi tunamjua mwanadada Anjella ni mwanadada ambaye ameweza kufanya vizuri katika tasnia ya muziki, lakini aliweza kusainiwa katika record label ya Konde Gang na baadaye kuweza kushindana, na kwa sasa hana record label yoyote ambayo inamsimamia katika muziki wake. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mwanadada huyo kuweza kuhusishwa na kuweza kusajiliwa katika record label ya Wasafi, lakini bado haijawa rasmi. Na wengi tunajua hivi juzi kati katika uzinduzi ya Wasafi Festival, msanii Diamond Platnumz aliweza kumwalika mwanadada huyo katika uzinduzi huo na akaweza kuperform vizuri katika show ile, na watu wengi walionekana kufurahishwa kwa sababu Diamond Platnumz hakuonyesha kinyongo chochote kwa mwanadada Anjella, na hivyo basi Anjella aliweza kuperform wimbo wa Kioo ambao aliweza kumshirikisha mwanamuziki Harmonize, na hivyo Diamond Platnumz aliweza kucheza wimbo huo juu ya stage, lakini pia waliweza kuonyesha picha nzuri kuweza kumsupport mwanadada huyo katika muziki wake. Lakini limeibuka kubwa zaidi baada tu Mwijaku kuweza kuposti katika mitandao ya kijamii na kuweza kusema kuwa Anjella ameweza kumdhalilisha Konde Boy au Harmonize kwa vile alivyoweza kuenda katika mialiko ambayo amealikwa na Diamond Platnumz, yani uzinduzi wa Wasafi Festival, na Anjella akaweza kuperform wimbo ambao aliweza kuimba na msanii huyo Harmonize, na hivyo Mwijaku ametafsiri namna hiyo kama vile Anjella ameweza kumdharau bosi wake wa zamani Harmonize na kuweza kumsifia au kuweza kufanya kile kitu ambacho kiliweza kumfanya Diamond Platnumz aonekane ana heshima katika mziki wake. Lakini Anjella ameweza kumjibu Mwijaku na kuweza kusema kuwa amemshushia heshima sana, lakini pia anaweza kumgombanisha na bosi wake wa zamani Harmonize na hajapenda kitendo hicho. Lakini Anjella ameongezea na kusema kuwa bado anamheshimu sana mwanakaka Harmonize kwa sababu ni msanii ambaye ameweza kumtoa yeye kimziki, lakini ameweza kumsababisha yeye akajulikana ndani na nje ya nchi ya Tanzania, na hivyo bado anamheshimu kwa sababu ameweza kumtoa mbali. Na hivyo basi Anjella akaongezea na kusema kuwa anamuomba sana Mwijaku aweze kuacha kumgombanisha na mabosi wa hapa mjini, anamaanisha Diamond Platnumz lakini pia na Harmonize. Na hivyo Anjella ameweza kumaliza kwa kusema kuwa anamuomba sana Mwijaku aweze kuachana na kitu ambacho ameweza kumfanyia siku ya leo. Unafikiri ni kitu gani ambacho Anjella kimeweza kumkasirisha zaidi baada ya Mwijaku kuweza kusema kuwa amemdhalilisha bosi wake wa zamani Harmonize na kuweza kumsupport Diamond Platnumz? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.